Hujambo na karibu katika match ya nusu fainali, semi finale. Je, watawamwaga jasho leo Singida Big Stars? Kikosi cha Singida Big Stars kutoka tarehe 4 ya mwezi wa 5. Mabadiliko ya mchezaji mmoja tu, Benedict Haule, na hawa ndio Yanga ambao mabadiliko ya wachezaji sita. Anaingia Mamadou Doumbia na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Zawadi Mauya, coach Hans van der Pluijm akiwa na Matias Lule msaidizi wake huyo kunako bench hilo la Singida Big Stars, lakini pia wanataka kufuata rekodi ambayo ilishawekwa na Singida United. Karibu CCM Liti, karibu Singida. Atafanyaje leo Nasreddine Mohamed Nabi? Ni swala la kusubiri na kuweza kujionea namna ambavyo mambo yatakwenda. Busha mpira moja mrefu kabisa huku on space, bado anatafuta Joyce Lomalisa, njia imekuwa ngumu, mwamuzi anasema mpira umeshikwa. Wakati mwingine kuna jambo ambalo wewe unaweza ukalifanya, lichukua vizuri kweli kweli, lakini hakukuwa na mtu ndani kule, akawa analazimisha tena na kujiingiza kwenye mazingira magumu zaidi ya kuweza kupita. Wakati mashabiki ambao wamejaa kwenye uwanja huu wengi ni kijani na njano, dakika 10 za mechi zikiwa tayari zimeshaondoka. Haya, wanafanya makosa, wekwa chini kule, mwamuzi anasema hakuna. Mwamuzi anafuta ile Thabiti Maniamba kwa dakika 10 za mechi. Alikwenda na alishakuwa chini Azizi Andabwile. Mwangalie namna ambavyo alikwenda, wake uliinuka ule. Salum Abubakar Salum napenyezwa ile, nainuliwa juu juu huku, anachelewa, anakamata mlinda mlango Stephane Aziz Ki. Nusu fainali Singida United wakaingia. Barroso nje, ingizwa moja ndani kule, Barroso akaenda mzima mzima mbele ya Joyce Lomalisa, sabu zake zikakataa zikaenda nje. Dhidi ya Mtibwa Sugar wakapoteza 3-2. Bruno Barroso, Barroso anakamata na mtoka, anakamata tena, Metacha Boniface Mnata anakwenda kuzuiliwa na Kazadi Kasengu, naye anasusa, unasusa susa, iliwekwa moja ile, akanyosha mbavu Metacha Boniface Mnata kuonyesha kwamba Singida Big Stars sijaisha, lakini mpira ukamtoka na akaukamata tena kuweka kwenye himaya yake. Hii ni shot on target, ngoma ngumu. Clement Francis Mzize ndani ya 18. Mzize, what a save! Wamejilipua. Alikwenda kule akafanya madhambi Shafiki Batambuze kwa tafsiri ya Thabiti Maniamba, yachia ule mkwaju na mguu wake wa kushoto. Clement Francis Mzize akitafuta goli la 7, bado anatishatisha, atafuta njia. Aziz Ki nje anapiga. Nakumbuka hata goli alilofunga kwenye ligi aliachia mkwaju hivi ukawa ni wa moto. Clement Francis Mzize katikati ya wachezaji wawili anaondoka maridadi kweli kweli. Mzize anakataliwa, nyoyo zinakwenda mbio mithili ya farasi. Stephane Aziz Ki anatafutwa Farid Musa Malik ndani ya 18, anatengewa Clement Mzize 1-2 ile, anaanguka mwenyewe. Vipi, namna gani Farid Musa Malik? Oh! Tuisila Kisinda, angalia hiyo 1-2 ambayo alicheza Farid Musa Malik na Clement Mzize Francis, lakini akaenda kuanguka mwenyewe, ni kama alikutana na pochi hivi hadharani, lakini akashindwa kufanya kile ambacho wengi walitaraji. Aziz Ki, Zawadi Peter Mauya, Stephane Aziz Ki ndani ya 18, Azizi nje! Oh! Mbona hivyo wananchi hao wanauliza. Azizi Andabwile wanachukua mali ile, Farid Musa Malik yeye dhidi ya wachezaji wawili wanachukua mpira ule. Haya, anachukua tena Farid Musa, kiza ndani huko, anacheza maridadi kweli kweli ile. Benedict Saule Jesse Ducapel Moloko analazimisha Mzize, anacheza tena, second save. Bado hujaondoka, mauzauza yapo kwenye 18 ile ya Singida Big Stars. Aziz Ki anatafuta njia, Mzize ana oh, wow. Kukiwa na dakika 5 kabla timu kwenda kupumzika. Hizo mpira moja ndani kule anakamata Yusuf Ali Kagoma, punguza mtu. Babu Kaju amekubali, amekuja kizembe zembe, akaambiwa na kupindua. Haya, Kazadi, oh, Kazadi, ah, what a miss! Top scorer wa Mapinduzi, ilivushwa moja akiwa katika eneo zuri, akamzidi Kasim Amadou Dumbia. Metacha Boniface Mnata hakuwa kwenye nafasi ya kufanya chochote, alisimama tu akiangalia mpira utakwenda kutua wapi. Clement Francis Mzize yena Jesse Ducapel Moloko anaambiwa amefanyiwa madhambi na Yusuf Ali Kagoma, anagarauka mithili kwenda ile, akakutana na Yusuf Ali Kagoma. Huyu mtu leo amefanya kazi ya maana, huyu mwanaume amefanya shughuli pevu. Hii aliipa daraja ikaondoka. Bado Yanga wakuwa bado anasema kwamba tunataka jambo, ikapenyezwa tena, Mzize akajitwisha kenda ikamgonga kwenye kifua na kuondoa tena. Hizo ndo ukisikia ekaeka mtoni ndo kama hizo. Watu wana wewe umewakosea nini? Hakuna, lakini bado ana kisununu na wewe. Ziliwekwa mbili, lakini zote alifanya kazi. Kisa mpira moja ndani, lakini inakuwa rahisi sana kwa Zawadi Mauya. Dakika 45 za kwanza katika match ya nusu fainali ya pili ya kombe la Azam Sports Federation. Hakuna mbabe kwenye mechi ya kivumbi na jasho. Karibu tena hapa CCM Liti kumaliza dakika 45 za pili. Anatoa pasi Boko Kazadi, bado anao mwenyewe. Kaseke ndani ya 18 anauacha nyuma. Kazadi anakamata, Metacha Boniface Mnata. Azizi Adabu ile Mamboroswa Bruno, oh! Lakini vipimo havikuwa sahihi. Mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga, Juma Shaban Wadol anakataa. Haya, anatoa pasi. Oh! Ni kama alikutana nao mpira hivi ukizagaa zagaa, mpira wake ukaenda kugonga net za nje kwa mguu wake wa kushoto ule. Babu Kaju. Haya, Mzize. Mzize anacheza vizuri kweli kweli, mlinda lango Deus Dennis Daudi Nkane huyo. Mzize, haya, Nkane, Nkane nje. Stefan Aziz Ki yeye na Kagoma. Kagoma amegoma, mwamuzi anasema foul. Hey! Kagoma amemgomea Stefan Aziz Ki. Kila akijitahidi kupenya wapi? Kijana anapambana. Anaambia kama kivumbi na jasho, acha jasho limwagike. Acha tushuhudie wote, mimi na wewe. Stefan, rahisi sana ile. Mambo mazuri hayataki haraka, watoto wa mjini wanakuambia. Mambo ni aste aste. Mambo ni doze doze. Danganya toto. Ulipelekwa kweli mguu, lakini haukuwa umemgusa kwa kiwango hicho, na aliukwepa. Hii ndio mambo yenyewe ilivyokuwa. Alishadaka. Alipeleka mguu lakini haukumgusa Metacha. Inawezekana wakati alivyokuwa anauruka ule mguu ndipo ambako alikwenda kutua na kujiumiza. Huenda ameshika tama bado. Mambo yanaonekana hajaenda sawa. Andrea Sinchimba huenda akawa top scorer kama hakutokuwa na mtu mwingine wa kufunga magoli ya namna hiyo. Wachezaji watatu wanakwenda nje. Stefan Aziz Ki, Juma Shaban Sodia Bemba. Giza kona moja ndani, Mayele Kizwa mpira mmoja kona ile kwa amesaulika, lakini kichwa ambacho amepiga. Yanafanyika mabadiliko pia kwa upande wa Singida Big Stars.
Jezi nambari 17 Fadhili anatoka,
Kagere na Brighter J wanaingia.
lakini pia anaingia Walter James, jezi nambari 9 wa Singida Big Stars.
Kazadi anakwenda nje.
Lakini pia Meddie Kagere,
Francis Kazadi inaonekana hajafurahi.
18 Singida Big Stars anaingia, anatoka Deus Kaseke, jezi nambari 27 wa Singida.
Kaseke naye anakwenda nje. Kaseke naye amekwenda nje. Naam, Kaseke amekwenda nje. Brighter J ameingia. Na anaonekana naye bado hajaridhishwa. Tuisila Kisinda, TK Master anatafutwa Musonda ndani ya 18 kule, anajitoa Muhanga, bado ametoa sadaka, anacheza mlinda mlango Mayele! Oh! Fiston Kalala Mayele! National celebration. Liti inatetemeshwa hapa, wanatetemeka wananchi wakipata raha ya aina yake. Uliambiwa Nabi akifanya sabu tatu ni mtego. Usifanye mchezo na mtego wa namna hiyo, mtego unajibu. Huyu ni mtu wa aina gani? Anasema nataka kusikia zaidi, tunatakiwa kwenda Tanga. Anamuinua Engineer Hersi, anainyanyua hapa Liti, dakika 7 zikiwa zimesalia. Ulichapwa mpira mmoja, Musonda kaingia, BMS Kano akaucheza, akajaribu ile mkane, ikakataliwa, ikakutwa kama sadaka hivi na elea elea hivi, akapasia kunyavu. Fiston Kalala Mayele wanalokota kunyavu Singida Big Stars. Alifanya kazi kubwa kweli kweli Benedict Florence Haule, watu wakaenda kupata national celebration. Juma Shaban, Salum Abakari Salum, Tuisila Kisinda. Haya, katikati ya wachezaji wawili anakamata Benedict Haule, mali anayo Shafiki Batambuze. Benedict Haule anasema bora iondoke. Haya, Zawadi Mauya nje. Mayele anacheza kama star kubwa kweli kweli, star. Angalia namna ambavyo anacheza kwa maringo na kujidai. Huyo kapita na safari zake, amepita katikati yao na akaenda. Huyo Mayele ndani ya 18 atawafanyaje? Anawachekecha tena, amekataa Serge Pascal wa Sultan. Bruno Barroso anavuta bado, Meddie Kagere ndani ya 18, Kagere anapangusa Metacha bado. Oh, anapoteza nafasi ya dhahabu katika sekunde ambazo ni za magharibi ya roho. Alifanya save ya maana Metacha Boniface Mnata kuokoa balaa na mauzauza wakati wowote. Naam, ni Metacha Boniface Mnata ndiye wa mwisho kugusa mpira kwenye mchezo wa pili wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni wananchi wao, ndio wananchi wanasogeza mguu wao pale Tanga, wanakwenda grand final, wanakwenda kucheza dhidi ya Azam FC. Nani ataondoka na ndoo? Hilo ni jambo jingine la kuendelea kungoja. Singida Big Stars 0, Yanga 1. Mimi Nurdin Selemani, safari ya Tanga kwa mwaka huu imekamilika. Kila la kheri na assalamu alaikum.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.